Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Mombasa hii leo wameandaa hamasisho la amani kisiwani Mombasa. Hamasisho hiyo ikiwa inalenga maeneo ya Ferry, Marikiti, Pirates, Bamburi pamoja na Sabasaba ili kuhimiza amani miongoni mwa wakazi. Francis Mtalaki anaungana nasi kwa taswira kamili. Mtalaki.
Naam, asante sana Mashirima. Ni kwamba muda mchache kutoka sasa tunatazamia kwamba matembezi haya ya amani ambayo yanaongozwa na wanabodaboda kaunti ya Mombasa yatakuwa ni yenye kung'oa nanga rasmi, hususan katika eneo hili ambapo tulipo, maeneo ya bustani la Mama Ngina, ambapo kuna baadhi ya watalii pamoja na wakaazi, lakini hapa ndio kwenye matembezi haya yanapaswa kuanza na yatakuwa yanalenga sehemu tofauti katika kaunti hii ya Mombasa, ikiwemo maeneo ya Sabasaba mpaka maeneo ya Bamburi pamoja na maeneo ya Jomvu, yani kisiwa kizima na kaunti hii ya Mombasa, ili kuweza kueneza semi za amani. Si mara ya kwanza kufanyika. Niweze kuzungumza na mwenyekiti wa wanabodaboda kaunti ya Mombasa, Samuel Ogutu. Tueleze labda ni kwa nini na mara hii mnalenga wapi na wapi?
Kwa majina ni Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu wa wanabodaboda kaunti ya Mombasa. Leo ni siku ya muhimu sana kwetu kama wanabodaboda wa Mombasa. Leo tunataka tujiunga na Wakenya wote, sisi nasi tutembee katika kaunti ya Mombasa tukitangaza ujumbe ya amani, uchaguzi bila noma, piga kura usipige mtu. Kauli mbiu ikiwa ni hiyo.
Na labda tumeona licha ya hizi kauli mbiu watu wakiweza kusema kwamba amani idumu, lakini hapo jana pia baadhi ya wanasiasa wa kaunti hii ya Mombasa waliweza kufika katika afisi za serikali pamoja na tume ya IEBC wakitaka kwamba waweze kutuliza wafuasi wao. Hili joto linatokana na nini licha ya hizi semi ambazo za amani ambazo zimekuwa zikienezwa?
Joto ni wanasiasa wanaleta wao wenyewe, lakini sisi kama wanabodaboda na wananchi wa Mombasa, kumekuwa na muda wanasiasa kuuza sera zao. Kila mmoja ameuza sera zake na tumezisikia hizo sera. Hii wiki imebaki sasa ni wiki ya kutoa uamuzi kwamba nani ambaye ameuza sera ambazo inatufaa. Sisi kama wanabodaboda tumesikia hizo sera kuanzia MCA mpaka president, na tayari kila mmoja wetu anajua ni nani ambaye ameona ako na sera bora ya kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo sisi tunaongojea siku ya tarehe 9 tuweze kutimiza ile ahadi yetu ya kupiga kura kwa amani.
Wengi wanasema pia wanabodaboda ndio hutumika sana hususan na wanasiasa kuwabeba wale baadhi ya wanafuasi. Labda wakati huu watu watarajie nini?
Watarajie tofauti kwa sababu sisi kama wanabodaboda tumejipanga na tumejielewa. Jukumu letu kubwa sisi itakuwa tarehe 9 ni kuamuka saa 10 kwenda kupiga kura zetu mwanzo. Ikifika saa 1 itakuwa sisi tushapiga kura zetu. Ni kubeba wananchi kupeleka kwa vituo, kuwatoa kwa vituo, kuwapeleka manyumbani kwa amani, pasipokuwa na vurugu yote, pasipo kuwa na shida yote ile. Yule mwanasiasa ambaye anadhani anatumia wanabodaboda kwa manufaa yake kwa njia moja nyingine hapa Mombasa, huyo amegonga mwamba huyo. Tumejipanga na tunatangaza amani, tunatangaza umoja, kwa sababu sisi kama wanabodaboda hatuna ukabila. Wakati abiria anakuja kukaa kwa bike yako, umuulize wewe ni kabila gani, umuulize umetoka wapi, unamuuliza unaenda wapi na ni ngapi. Hiyo ndio kauli yetu. Ama vipi wazee? Atuulizi mtu umetoka kwa kabila gani. So sasa hii wakati wa kura usije kutuambia huyu ni kabila huyu ni kabila huyu ama huyu ni mtu wa nani mtu wa nani. Sisi tunatembea ile mambo yetu ya kawaida. Sawa bwana, wewe ni kabila gani, wewe ni kabila gani? Tukubebe tukupeleke upige kura, tukupeleke nyumbani. Hakuna kutumika vibaya. Kauli mbiu, piga kura si mtu. Uchaguzi bila noma.
Asante, acha nikuje kwako hapo. Eleza labda matarajio yako kwa vitengo vya usalama hususan tarehe 9.
Kwa majina naitwa David Wekesa, nikiwa organizing secretary wa Mombasa County. Na mimi nitakuwa mfupi kwa sababu hii safari tunapoanza mahali hapa kufikia sasa upande wa usalama. Kwa mfano sasa sisi tumetengeneza, tuko na vitengo ambayo tumeandaa ambayo tunaweza kusaidiana na serikali upande wa uchaguzi. Na kila information ambayo itakuwa ni kwamba inawasilishwa mbele ya serikali. Na tuko na kitu ambayo tumetengeneza ni kwamba tuko na intelligence ambao tumeweka kama sisi sekta bodaboda ambao watatoa information, na tuko tayari saa hii baada ya election kupeleka mtu kotini ambaye atahusika upande wa kukosa amani kwa wananchi.
Asante sana. Songa hapa mzee, alafu niambie labda unahisi kwa nini labda wanasiasa wanawatumia hawa vijana vibaya na hususan katika masuala ya uchaguzi, ungetaka nini tarehe 9 kuendelea? Maana hapo ndo kuna
Mimi kwa majina nafahamika kama Francis Ngala. Kwanza hilo ningelikemea kwa sauti kubwa sana, na pili, wale wanasiasa wote ambao wangetumia wananchi ama idara ya bodaboda, serikali ichukue hatua kwao, kwa sababu itakuwa ni mfano mwema kwa mwingine atakayefanya jambo kama hilo.
wanasiasa hapo umeona visa watu wanapigwa, wengine wanaumizwa, kama mtaa wa Nyali unaona mpaka maafisa wa polisi wameingilia pia na tume ya IEBC. Labda ni nini kinachangia hiki?
Hii ni uhasama baina ya wanasiasa wenyewe, lakini sisi tunaikemea kwa sauti kubwa, kwa sisi katika idara yetu hatuna upendeleo kuwa huyu ni mwanachama huyu wa chama hiki. Sisi chama chetu kama wanabodaboda ni kazi tu, kuifanya kazi kama biashara. Kwa hivyo sisi tungewaomba wanasiasa wote, ile dhana yao ya kuwa kufanya fujo ndio kupata uongozi hatuikubaliani nayo.
Asante. Tukimalizia kwa kifupi, matarajio yako kwa siku ya leo?
Asante sana kwa majina, naitwa Josephat Duera Gwenge, General Secretary ya Bodaboda Mombasa hii. Matarajio yangu kwa siku ya leo ni kuwa tutafanya maandamano ya amani na kuonyesha wananchi kuwa sisi bodaboda tumekuwa reformed na sisi pia tunaangazia amani kwa kipao cha mbele, na tunahimiza watu wetu wote na wananchi wote kwa ujumla kuwa waweze tuende kwa uchaguzi ambao ni ya amani tutakapofika tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa sababu hao wananchi tuko nao kila siku, tunasema kuwa tukizungumza hii amani kila mara kwa mara, amani itakuwepo, na siku ya leo tunatarajia kuwa iwe siku ya kufaana kabisa na tufanikiwe na tufanye amani kwa amani mpaka ishe. Asante.
Unaridhishwa na maandalizi ya IEBC?
Kidogo hapo nyuma kulikuwa na tashwishi kidogo, lakini of late tumeona kuwa wamekuja pamoja, hata DCI na Kinoti na nani wanaona tumeona wamekuja pamoja. So tunaamini kuwa yale ambayo ilikuwa inaleta utata pale wameweza kuweka kwa pamoja na watakuwa wanaelewana. So tunatarajia kuwa waweze kutoa uchaguzi ambao ni ya kuaminika na tupate viongozi ambao wananchi wanataka.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya viongozi pamoja na wanaboda wa kaunti ya Mombasa wakisema nasi kuhusiana na matembezi haya, matembezi ambayo muda mchache kutoka sasa watakuwa wanang'oa nanga na yatakuwa yanaelekea katika pembe mbalimbali za kisiwa cha Mombasa. Muhimu zaidi kuweza kueneza amani na kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Agosti 9 kuendelea na kile ambacho kitakuwa kinafanyika, hususan wakati matokeo yatakuwa yanatiririka, basi kila mmoja atakuwa nyumbani akifuatilia kwa karibu kile kinachoendelea, wa kushindwa wa kubali, wa kushinda aweze kushangilia na kuweza kuwatendea kazi wakazi wa kaunti ya Mombasa na Wakenya kwa ujumla. Mashirima.